الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Alqawaid Al-Arba cha Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na huenda ikawa leo tunahitimisha kitabu hiki, kwa kitabu hiki ni kifupi zaidi kuliko kilichotangulia na masaili yake si marefu sana, na mengi katika yaliyotajwa humu yamefafanuliwa zaidi kwenye vitabu vijavyo ambavyo pia viko katika orodha ya kusomwa. Kwa biidhnillah tutasherehesha na kadri alhaja, kiasi cha mahitajio, na huenda tukahitimisha kitabu hiki leo lailata thani ashar min shahri Dhilqaida sana 1435 min alhijra. Tuko katika alqaida athalitha, alqaidatu athalitha, qaida ya tatu katika zile qawaidi nne ya kitabu hiki Alqawaid Alarba, qaida nne. Tuko katika alqaidatu athalitha. Anasema almuallif rahimahullahu taala, akiunganisha kule nyuma aliposema i'lam, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasi. Masala ya shafaa itafafanuliwa zaidi katika kitabu tauhid, na vitabu vinginevyo tutakavyovisoma insha Allah. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ظهر على أناس متفرقين في عبادتهم، منهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، الأنفال. ودليل الشمس والقمر، أي دليل عبادتهم للشمس والقمر، قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون، فصلت. ودليل الملائكة قوله تعالى: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم Ba'da idh antum muslimun, katika suratu Al Imran. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba yamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Wa dalilu الأنبياء أي دليل عبادتهم للأنبياء قوله تعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ودليل الصالحين قوله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. الإسراء. ودليل الأشجار والأحجار قوله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. وحديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط، فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. الحديث. طيب, tukianza na qaida hii, anaeleza almuallifu rahimahullahu taala anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin, alidhihiri kwa watu ambao, dhahara ala unasin mutafarriqin, alidhihiri kwa watu waliokuwa wametofautiana, fi ibadatihim, katika ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipodhihiri, alidhihiri kwa watu ambao walikuwa ni wenye kutofautiana katika ibada zao. Minhum man yaabudu almalaika, wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu malaika. Wa minhum man yaabudu alanbiyaa, na wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu mitume, wassalihina, na watu wema. Wa minhum man yaabudu alashjara walahjar, na miongoni mwao wapo waliokuwa wakiabudu miti na mawe. Wa minhum man yaabudu lshamsa walqamar, na wapo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akawapiga wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yufarriq bainahum, na hakufarikisha baina yao, hakutofautisha kwamba huyu anaabudu jiwe na huyu anaabudu nabii, kwa hiyo afadhali huyu anaabudu nabii kuliko anaabudu jiwe, hakutofautisha. Walam yufarriq bainahum, na hakufarikisha baina yao, hakutofautisha baina yao. Wadalilu qawluhu taala waqatiluhum hatta la takuna fitna, na dalili ni kauli yake taala, wapigeni wao mpaka isiwepo fitna yoyote, mpaka isiwepo tena shirki yoyote. Fitna kwa maana ya ashirku billah. Wayakuna ddinu kulluhu lillah, kuna kulluhu hamna baadhi ya chapa atakuwa amenukuu katika Bakara 100 na ngapi? 19, sio? 193 Bakara. Kwenye Bakara hakuna kulluhu. Chapa nilionayo mimi amenukuu katika Al-Anfal. Aya ndio hiyo moja, tofauti ni kulluhu. Katika Bakara hakuna kulluhu, na katika Al-Anfal kuna kulluhu. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, pigeni wao mpaka isiwepo tena shirki na iwe dini yote ni ya Allah, yani iwe ni tauhidi peke yake, abudiwe Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa hiyo kuambiwa hawa wengine waache, hawa ambao wanaabudu as-salihin na wanaabudu anbiya, hawa kidogo wana afadhali, lakini hawa waliokuwa wakiabudu mawe na miti, hawa ndio wapige. La, falam yufarriq bainahum waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yufarriq bainahum. Ushahidi wa kwamba hakufarikisha kauli yake taala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Katika Bakara imeshia fa in intahu, fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. Na katika Al-Anfal faqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Kuna baadhi ya waandishi wanaandika vitabu kuhusu ayati za Qur'an, al-ayatu al-mutashabihat, alafu zitaja aya zote zinazofanana na tofauti zake. Kitabu kizuri kwa waliohifadhi Qur'an, wale ambao wana ihtimamu na hifdhi. Kwa mfano kama aya kadabi ali firauna walladhina, ziko ngapi hizi kadabi ali firauna? Kadabi ali firauna walladhina min qablihim kadhabu biayatina, kadhabu biayati llahi kadhabu biayatina faakhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Sio? Alafu nyingine ziko kama tatu au nne hivi, hamjafuatilia. Kwa hiyo hii tofauti baina ya kama vile aya ile katika haji na nini na Luqman, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna alladhina yad'una min dunihi albatilu. Katika aya nyingine walladhina yad'una min dunihi huwa albatil. Naam,
أنما يدعون من دون
dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Kuna tofauti baina ya huwa katika alhaji kuna huwa, katika Luqman hakuna, au bilaks, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, katika alhajj. Kwa katika Luqman itakuwa hakuna huwa. Kwa hiyo kuna aya zinafanana kama hivyo, ni vizuri ukazifahamu usichanganye. Kwa moja katika hizo ni hii, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, katika Bakara ya 193, wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fa inna Allaha fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Bakara, fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Na hii waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, kwa tawkid, fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Almuhim, kama kuna chapa ziko tofauti, kuna moja ya Bakara, nyingine Al-Anfal, hakuna tatizo kwa sababu mahali shahidi iko pale pale, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa dalilu ash-shamsi wal-qamar, na dalili ya kuabudu kwao jua na mwezi, yani wadalilu ash-shamsi wal-qamar taqdiruhu wa dalilu ibadatihim, wa dalilu ibadatihim lish-shamsi wal-qamar, Na ushahidi wa kuabudu kwao jua na mwezi, yani katika anatoa ushahidi wa kwamba wapo katika watu ambao walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Na ushahidi wa hilo ni kauli yake Taala, akaja kauli yake Taala katika sura Fussilat aya 37 aliposema Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na miongoni mwa alama zake, alama za uwezo wake, alama za upweke wake, kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, ni al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Ukieleza hapa tu kwamba ni ushahidi wa kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye anastahili kuabudiwa kwa sababu ya usiku na mchana. Huu usiku na mchana tu ukiuelezea mambo yake ni marefu, kwamba mwanadamu hawezi kujitosheleza kuishi bila ya kuwepo vitu hivi viwili, al-lailu wan-nahar, hawezi kuishi kwa kimoja katika hivi. Na Allah tabaraka wa taala ameweka siri kubwa ndani yake. Kwa miongoni mwa alama za uwezo wake na alama za kuwa yeye ni mpweke anastahiki kuabudiwa ni huu usiku na mchana, usiku na mchana. Washamsu walqamar, na jua na mwezi. Kama mtu atakaa atatafakari na akataamali juu ya ayati llahi alkauniya, hasa shamsu walqamar, basi atafahamu kwamba Allah ndiye anastahiki peke yake kuabudiwa. Kwa hiyo akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar, basi msilisujudie jua wala mwezi. La tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamar, wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Kama mlikuwa mnataka kumwabudu Allah, basi haina haja kupitia kuabudu jua na mwezi, na mshajua kwamba ash-shams wal qamar ni makhluqatani, ni viumbe viwili vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyeviumba, al-lailu wan-nahar kadhalika min khalqi llah. Kwa hiyo la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Ametaja ash-shams wal-qamar kwa sababu hatujapokea kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu usiku na mchana. Au mshakusikia kwamba kuna watu wao walikuwa wakiabudu usiku, usiku unaabudiwa, na wengine labda wanaabudu mchana, pengine labda wapo, lakini sasa hawakuwa na nguvu, siwezi kujua, wallahu a'lam. Lakini ahlul ilmi wanataja, wanasema imetajwa la tasjudu lishamsi walqamar, msilisujudie, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala msilisujudie mwezi. Imetajwa ash-shams walqamar kwa sababu walipatikana watu ambao walikuwa wakiabudu ash-shams walqamar. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni sampuli au ni kundi katika Waarabu walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Kadhalika almajus, Waajemi, Mapeshia walikuwa wakiabudu jua, si walikuwa mpaka sasa. Katika majusi walikuwepo wanaabudu jua, wanaabudu moto, wanaabudu moto, kadhalika wanaabudu jua. Mfano, wa minhum man kana ya'budu almalaika, wa dalilu almalaika, wa dalilu ay dalilu ibadatihim lilmalaika qawluhu ta'ala, na dalili ya kuabudu kwao malaika, kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Iko wapi walikuwa wakiuliza? Kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Aya imekuja wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyin arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Kadhalika anasema Allah tabaraka wa taala, na wala hakukuamrisheni nyinyi kuwafanya malaika kuwa ni na manabii kuwa ni miungu wenye kuabudiwa. Hivi atawaamrisheni nyinyi ukafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu? Suratu Al Imran aya 80. Kadhalika katika suratu Saba Allah tabaraka wa taala pia amelishiria hili kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika. Anasema wa yauma nahshuruhum jamia, kumbuka siku tutakaowafufua wote. Thumma naqulu lilmalaika, kisha tutasema kuwaambia malaika. Katika qiraa cha Hafsi imekuja kwa ya, sio wa yauma yahshuruhum jamia thumma yaqul wa yauma yahshuruhum jami'an. Hiyo haiko hapo, msije mkaangalia kwenye vitabu, tutilia nguvu tu katika ile wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba. Kwa dalili nyingine kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wakiabudu malaika ni kauli yake Taala, wa yauma nahshuruhum, nakumbuka siku ambayo tutawafufua wao. Thumma naqulu lilmalaika, kisha tutawaambia malaika, tutawauliza ahaulai iyakum kanu yabudun. Ahaulai, hivi hawa, ahaulai kanu iyakum kanu yabudun, hivi hawa walikuwa wakiwaabuduni nyinyi. Tutakusanya na washirikina wote ambao walikuwa wakiabudu malaika, na malaika watasimamishwa, wataulizwa pale, hivi hawa walikuwa wanawaabudu nyinyi? Qalu subhanak, watawaruka, sio? Qalu subhanak, watasema kutakasika na makosa ni kwako. Kuna Kiswahili cha Kiamu pia chatumika, lahaja ya Amu, watu humu hutumia katika kutafsiri neno subhana, lahaja ya Lamu wanasema subhanak, kutakasika na mawi ni kwako. Mawi, mawi ni makosa. Hili Kiswahili ambacho hakitumiki huko, lakini watu huko Amu wajua. Kwa ni sawasawa kila watu ukazungumza kwa lahaja yao na lugha yao, watu wakuelewe, sio? Kwa kutakasika na makosa, maadamu neno mawi maanake ni makosa, mui ni mkosaji katika lahaja ya Kiamu, lakini kwetu tutumie makosa. Kwa hiyo kutakasika na makosa, subhanak, kutakasika yani kutakasa au kutakasika na makosa ni kwako. Qalu subhanak, watasema kutakasika na makosa ni kwako. Anta waliyuna, wewe ndiyo mtetezi wetu, wewe ndiyo mpenzi wetu, utamwambia Allah tabaraka wa taala. Min dunihim, kinyume na wao, sisi hatuhusiki na wao, habari zetu na wao tofauti. Istabarra alladhina tubiu min alladhina ittabau. Allah tabaraka wa taala asema kumbuka watakapojitenga kuwaruka wale waliofuatwa, kuwaruka wale waliowafuata. Mbona nyinyi mlikuwa mkiabudu? Sisi hatumo, hao wenyewe tu. Bal kanu yaabuduna aljinn, wao walikuwa wakiabudu majini, sio? Kwa hiyo watawaruka. Kama kuna watu walikuwa wakiabudiwa, watambua na nyinyi ilikuwaje? Watawaruka, mimi sihusiki. Isa ataulizwa vipi? Mimi siwajui hao. Bali limetajwa ndani ya Qur'ani namna itakavyokuwa, tutaisoma aya hiyo katika alizozitaja muallifu rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo walikuweko watu katika Waarabu na wengineo wanaomshirikisha Allah na malaika, wakiwaabudu malaika. Wazi? Walikuwepo katika watu katika Waarabu walikuwa wakiabudu malaika. Sasa Allah anathibitisha kwamba siku ya Kiyama malaika watawakataa watu hao. Wa yauma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilmalaika ahaulai iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim. Sikumbuka siku ambayo tutawakusanya wote, tutawakusanya wao wote, kisha tutawaambia malaika, hivi nyinyi hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Watasema hapana, kutakasika na makosa ni kwako, wewe ndio kipenzi chetu, wewe ndiye mtawala wetu. Kinyume chao sisi hatuna urafiki na wao, wewe ndiye rafiki yetu sisi, subhana. Kadhalika katika ushahidi wa kwamba walikuwa wakiabudu anbiya, qauluhu ta'ala wa dalilu al-anbiya ay wa dalilu ibadatihim al-anbiya wa dalilu ibadatihim al-anbiya qauluhu ta'ala, na dalili au ushahidi wa kuabudu kwao manabii ni kauli yake Ta'ala aliposema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka atakaposema Allah kumwambia Isa mwana wa Maryam, a anta, hivi wewe, Qulta linnas, uliwaambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummiya, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waabudiwa wawili kinyume na Allah. Wewe Isa ndio uliwaambia watu wafanye hivyo, kwamba mimi na mama yangu mtuabudu kinyume cha Allah. Qala subhanak, Isa atasema kutakasika na makosa ni kwako, kutakasika na upungufu ni kwako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haii kwangu mimi, haifai kwangu mimi kusema lile ambalo sina haki nalo, kwangu mimi si haki. Ma laysa li bihaqi, lile ambalo kwangu si haki, mimi sina haki ya kuabudiwa. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema, ewe Allah umelijua hilo. Taalamu ma fi nafsi, kwa sababu ewe Allah unayajua yaliyomo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, wala mimi sijui yaliyomo katika nafsi yako. Mimi sijui yale unayojua wewe, mimi sijui, lakini wewe wajua zaidi katika.